Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ wamezindua matumizi ya benki kwa kutumia mtandao wa Tigo Pesa kwa lengo la kuwawezesha wateja wa mtandao huo kufanya huduma za kibenki kwa simu zao kwa kutumia mtandao huo popote pale walipo kwa urahisi zaidi na kwa uharaka. Akizungumzia mashirikiano hayo, mkurugenzi mtendaji wa PBZ Dr. Muhsin Salim Masud amesema muunganiko huu unakwenda sambamba na mipango ya benki hii, kwani miaka inavyozidi kuenda wanahitaji kuwa kidigitali zaidi na kuweza kuachana na mambo ya kusongamana katika mabenki. Badala yake ni kutumia huduma hizo ukiwa nyumbani, ofisini, hata nje ya nchi kwa uharaka zaidi.
Watu wa Zanzibar kuweza kufanya malipo ya serikali kwa kutumia Tigo Pesa. Kusema kweli, hili litarahisisha sana miamala hii na ni jambo kubwa sana. Na sisi People's Bank of Zanzibar tumefurahi sana kuwa partners katika hili, na tutajitahidi sana kuzifanya huduma hizi ziwe nzuri kwa wateja wetu na ziwe endelevu. Na mwisho kabisa, Angelica, ulivyokuwa unasema nilifikiri labda hilo litakupita, lakini mara ukalitamka ulivyosema hata mtu akiwa nje ya nchi anaweza kufanya, kwa sababu unajua societies zetu hizi ni extended Na kuna watu wengine wanategemea watu wengine kuwasaidia. Sasa unawezekana wewe uko nje ya nchi unataka kumsaidia mtu kulipa baadhi ya malipo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo anakutumia message kule, unamfanya nini? Unamlipia, unamtumia ile SMS, tayari inakuwa malipo yale yamekamilika. Kwa hiyo ni jambo zuri na sisi tutakuwa pamoja, na hili linakwenda vile vile sambamba na mpango kazi wetu au mkakati wetu wa The People's Bank of Zanzibar, kwa sababu tunavyoitaka The People's Bank of Zanzibar katika miaka michache inayokuja ni iwe benki ya tunaita kidigitali, kielektronic, yani iwe paperless na mambo yetu yote yafanyike kielektronic. Kwa hiyo tunavyokuwa na partners kama nyinyi, mimi mara nyingi watu wanawaambia Tigo Pesa, huoni hii mitandao mara nyingi nyingi kuwa chini yani.
Aidha, Dr. Muhsin amesema kuwepo kwa huduma hii inasaidia mambo mengi ikiwemo uvujaji wa mapato utapungua na kuweza pia kupunguza misongamano kwenye benki, lakini pia ameahidi kutoa ushirikiano na kuboresha zaidi huduma hizo.
Tutashirikiana na vile vile sisi tunashirikiana sana na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika kufanikisha haya, hasa kwa malipo yote ya serikali yawe yanafanyika ki-electronic, kwa sababu wote tuna imani kabisa kuwa malipo yote yakiwezekana na yakafanyika kielektroniki, hata uvujaji wa mapato utapungua sana, na vile vile unamrahisishia mteja, yani haihitajiki kila kitu mteja uende benki uende wapi, unafanya tu mitandao. Na hii na jambo hili vile litatusaidia sisi ambao tuko kwenye mabenki kupunguza misongamano ya wateja kwenye mabenki. Sasa hivi mabenki inatakiwa kwenye mabranch transactions nyingi zifanyike huko kwa mawakala, kwa mitandao. Kwenye branch watu wanatakiwa waje tu kudiscuss business kubwa kubwa. Kwa hiyo kwa hili tutatoa ushirikiano zaidi, na tuna imani tutakuwa na mambo mengi ambayo sisi PBZ tutapendelea huko mbele tuje tufanye pamoja na Tigo Pesa.
Kwa upande wake, afisa mkuu wa kitengo cha Tigo Pesa Tanzania Angelica Pesha amesema kuwa wana furaha kuungana na PBZ ili kuweza kuwarahisishia wateja wao waliopo Zanzibar kuweza kufanya malipo ya bili kwa kutumia mfumo wa kielektroniki wa malipo ya serikali.
Watu wa Tigo tukiwa na wenzetu kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kutoka Benki ya Watu wa Zanzibar, na nafurahi kuwatangazia leo kwamba wateja wote wa Tigo walioko visiwani hapa wanaweza kuanzia leo kufanya malipo ya bili zao kwenda Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutumia mfumo wa kielektroniki wa malipo ya serikali unaoitwa GPG. Ni furaha sana kwetu, tumekuwa tukitamani kufikia lengo hili kwa siku nyingi sana, lakini leo hatimaye tumeweza kufika na tunafikisha huduma hii kwa wateja wetu walioko visiwani hapa ili waweze kufanya malipo yao kirahisi, kiusalama na uharaka zaidi.
Aidha, amesema ni faraja kwao kufikia lengo hili, wakitegemea kuwa wateja wao watatumia huduma hizi za kidigitali kwani ni rahisi zaidi. Lakini pia ametumia fursa hiyo kuwaondoa hofu kuhusiana na swala la makato.
Tumeona ni vyema tuweze kushirikiana na wenzetu kufikisha huduma hii kwa wateja wetu walioko hapa visiwani Zanzibar. Na mfumo wa GPG kama mnavyofahamu ni mfumo ambao unaongeza wigo wa kufikisha huduma mbalimbali kwa wateja na pia unatupa sisi watoa huduma fursa ya kuweza kupata fursa za kibiashara kama hivi tunaweza kuwafikia wateja wetu walioko hapa ili waweze kufanya haya malipo. Ni faraja sana kwetu kwa sababu tumepata ushirikiano mzuri kutoka SMZ pia BPZ na leo tumeweza kufikia lengo letu. Kama ilivyo tumeweza kufikia wananchi wengi zaidi kuwaunganisha katika huduma hizi za kifedha kwa sababu kama moja ya mipango mkakati yetu Tigo ni kuhakikisha kila Mtanzania anaishi maisha ya kidijitali. Kwa hiyo kwa ushirikiano huu na wenzetu hawa tumeweza kufanikisha hili tukiwa hapa Zanzibar kuwawezesha wateja wetu wote kufanya malipo ya serikali.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.